Wagonjwa wa saratani mara nyingi sana wanakuwa wanaambiwa kwamba tiba asili ama tiba mbadala sio nzuri kwa magonjwa, kwa sababu kuna mimea ama kuna vitu vinakuwa vinatumika katika dawa zile ambazo zinaweza zikaenda kukinzana na magonjwa ambayo wanayo. Hili wewe unalizungumziaje?
Ni mtazamo tu, unajua kila mtu Mungu kampa mtazamo wake na uelewa wake. Mimi siamini hivyo kwa sababu ukienda kwenye YouTube yangu wilaya ya Ulanga Mahenge, wakati nakusanya maoni, kuna mtu ambaye uwezo wake ulikuwa ni wa chini sana na ilazimika kwenda wilayani pale kwenye redio ile kutafuta msaada. Alikuwa anavuja damu na alikuwa amevimba sehemu kubwa, wakafanikiwa kupasua kuondoa, lakini wakashindwa kudhibiti damu kumwagika. Na ni mwenzetu hawa zeruzeru, si lugha nzuri sina. Kwa hiyo nilipopata taarifa ile nikasema huyu mtu asaidiwe. Tukamsaidia na yeye akaeleza baada ya mimi kwenda kumtembelea, tukamkuta amepona na hali yake ni nzuri na hatoki damu na haendi tena, na alikuwa anachangiwa na msaada pale wa redio ile ya halmashauri ya mji pale, lakini uongozi ule uliniomba nikamsaidia, ikawezekana. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu, lakini kumbuka dawa zinashindana na watu wanatofautiana mitazamo. Kuna mwingine anasema bwana, ni vizuri nitibiwe na dawa fulani, lakini ukivaa mawani ukimtizama utakuta na mtazamo wake juu ya dawa ile. Na kuna mwingine anasema hii dawa ni bora, ukimtizama na mtazamo wake kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni mitazamo tu, lakini uhalisia wa kusema ukiwa na saratani ukitumia dawa ambayo haina chemical itakuwa si rafiki, ni mtazamo tu. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ifakara kuna mgonjwa alishindikana kutibiwa moyo. Alikuwa na maji kwenye mapafu na tatizo la moyo. Gharama ya kutibu moyo ni maarufu Tanzania, katika hospitali ya moyo inajulikana. Yule mama asili yake ni kilimo, yani biashara zake, nguvu zake ni kilimo, na kipato chake kwa ni sio rafiki. Lazima afanyiwe operation kwa mujibu wa taaluma nyingine. Lakini nilipopewa taarifa nikamwambia hapana, tutamtibu bila kufanya operation. Leo mama na miaka 6 hana tatizo la moyo. Na ukienda kwenye YouTube utamuona, na alieleza, na tulienda kijijini kwake na tukachukua mpaka shambani kwake, tukachukua historia yake na yote tukarekodi, tumepandisha YouTube. Kwa hiyo ni mitazamo ya baadhi ya watu. Mtu anaweza akasema hichi kutokana na taaluma yake hakina njia nyingine. Na hii ni tatizo la watu wasiotaka kufanya tafiti baada ya kusoma kile walichofundishwa.
Sawa sawa.
Unaposoma kitu fulani lazima ujifunze ziada ya pale. Ukijifunza ziada ya pale huwezi kusema hichi kitu hakina ufumbuzi, kwa sababu mkufunzi wako alikuelekeza hivi, lakini ukaishi katika mfumo huo mpaka mwisho wa kustaafu au mwisho wa maisha yako. Nimekutana na madaktari wengi, nimewauliza daktari wa meno nikamwambia, tokea upate taaluma na kufanya kazi katika hospitali kwa muda wa miaka 6-7, ni kitu gani wewe umevumbua tofauti ya kile ulichosomea? Anakuambia hakuna. Kwa ni changamoto ya mitazamo katika kutatua matatizo yanayokabili watu. Kwa hiyo saratani na magonjwa mengine usisemi hayatibiki, sema kwa mtazamo wako au kwa taaluma yako hili siliwezi. Kwa hiyo unatoa fursa kwa mtu mwingine mwenye mtazamo mwingine, mwenye taaluma nyingine, anaweza akatatua kile kitu ambacho wewe unadhani hakiwezi kupata ufumbuzi.